Bei ya vitunguu katika soko la Ilala jijini Dar es Salaam imepanda mpaka shilingi 105,000 kwa gunia la kilo 100 kutoka shilingi 60,000 za miezi miwili iliyopita kutokana na uhaba wa vitunguu katika soko hilo. Wafanyabiashara wa vitunguu sokoni hapo wamesema vitunguu vimeadimika kwa sababu msimu huu sio wa kilimo cha vitunguu, hivyo vitunguu vinavyosambazwa ni vile vilivyohifadhiwa kwenye maghala.
Biashara ya vitunguu sasa hivi inakoendea ndio inaanza kupungua, yaani uwingi unakuwa haupo tena. Kwa sasa hivi gunia moja ni 105,000 hadi 90,000 hadi 95 bei za sasa hivi, yaani sasa inapanda, lakini tulikotokea ilikuwa 70,000, 80 hadi 60.
Pita wakati miezi hiyo ya nyuma ilikuwa tunatoa shambani moja kwa moja, lakini kwa sasa hivi tunatoa store. Kwa hiyo ungiaji wake tunafanya kama tunajipanga fulani hivi, kwa hiyo havingii kwa wingi.
Naye mwenyekiti wa wauza vitunguu sokoni hapo Al Karim amesema bei ya vitunguu itaendelea kupanda kutokana na kuadimika bidhaa hiyo baada ya kipindi cha masika kuanza.
Kweli kwa sasa hivi vitunguu ni vichache, tofauti na huko nyuma tulikokuwa tumetokea. Huko nyuma vilikuwa vingi, sasa hivi vinaanza kuadimika, na haswa sababu kubwa ni kutokana na msimu wenyewe. Msimu wa vitunguu sasa hivi umepita, hivi tunavyotumia sasa hivi ni vingi vya store ambavyo vimehifadhiwa kwenye maghala, vinatolewa sasa hivi kwa ajili ya kufanya biashara.
Na